Chama chetu kwa miaka 10 ijayo. Vile vile kamati ndogo ya ilani imeshaanza vikao vyake. Kwa hiyo maandalizi yameshaanza. Lakini swala muhimu katika mchakato huu wa uchaguzi ni kupima na kutathmini nguvu ya chama chetu na hali kadhalika nguvu za washindani wetu. Haya ninayazungumza hadharani. Ninajua wanatuangalia kwenye TV. Wajue mikakati yetu. Mtu unapojiamini uko mchezaji mzuri, unaficha nini namna ya kuchenga na chenga zako? Kwa hiyo ni lazima sisi kama chama tujitathmini. Tuwe na uhakika wa maandalizi halisi katika uchaguzi. Ni lazima tufanye hivyo kwa sababu pamekuwa na mabadiliko mengi na chama chetu kimebadilika. Kwa hiyo ni vyema tukajizatiti na kujiweka katika hali ya ushindi. CCM ya leo sio ya miaka ya nyuma, lakini lazima tutambue pia washindani wetu wa leo sio washindani wa nyuma. Nao wamebadilika, wanabuni mikakati mingi. Mikakati mingine yao ni ya hadharani, lakini mingine ni ya kificho. Tusibweteke. Chama chetu kimesimamia mageuzi na tutaendelea kuyasimamia na kuyaimarisha. Ndiyo maana tumeweza kuwavuta wanachama wengi kutoka kwenye vyama vingine kurejea CCM. Na ninyi ndugu zangu ni mashahidi, wimbi kubwa la wabunge, madiwani na viongozi wengine mbalimbali waliorejea CCM. Unapoona watu wengi wanahama, wanakuja kwako, mjue Chama cha Mapinduzi kina mvuto. Lakini wapo wanachama wengine tuliwapoteza sisi wenyewe kwa kuwanyima haki zao. Wengine wanataka kugombea, mnawavuruga vuruga, mwisho anaona goja ahame. Ni matumaini yangu mambo ya kuwakatisha tamaa wanachama hayatatokea tena. Lakini uimara wa chama pia unadhihirisha zaidi kupitia kwenye chaguzi za serikali za mitaa ambazo zimepita. Tunaweza tukatembea kifua kwamba chama chetu kiko imara. Hata hivyo, ninaposema haya haina maana tubweteke, bali tuende kwa kujiamini zaidi, wala tusibabaishwe na kelele ndogo ndogo za washindani ambao nguvu zao zimekwisha kabisa. Lakini tujipange vizuri, tufanye mambo yetu kwa utulivu, kwa uhakika na kisayansi zaidi, bila kukurupuka. CCM oye! Sambamba na hilo, ndugu zangu, tuache kugombana kwa sababu ya nafasi za uongozi, hususan kwenye ubunge na udiwani. Taratibu na kanuni za chama zipo wazi kabisa. Wakati ukifika mtatangaziwa, na wenye kuonyesha nia wataonyesha, na michakato ya ndani ya chama itatumika. Ningetamani sana mwaka huu tuonyeshe ukomavu wa kisiasa na wa kidemokrasia ndani ya chama chetu. Tuwaache wale wengine wakurupuke, wagombane, kuvunja taratibu, lakini sisi tukubaliane kwenye kila hatua. Niwaombe viongozi wenzangu, Ndani ya wilaya na mikoa, wakati wa mchakato wa uchaguzi, tusiende na majina mfukoni kwamba huyu ni wa mwenyekiti, huyu ni wa katibu. Saa nyingine unakuta mwenyekiti na katibu wanagombana. Masilahi yetu tuyaweke nyuma, tuweke masilahi ya chama chetu cha Mapinduzi. Tutangulize masilahi ya chama chetu. Chama kwanza. Na ndiyo maana ninasema mbele ya chama chetu cha Mapinduzi na utaratibu wake hakuna aliye bosi. Sisi wote ni watumishi. Tuifate hiyo miko. Na katika miko hii tusisitize pia swala la rushwa. Ukichagua mla rushwa au mtoa rushwa, unakiua chama. Kwa sababu akishaingia pale lazima avune hicho alichokitupa. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu viongozi, mkasimamie haki na haki ikasimame. Na mkishasimama katika haki, mtakuwa mmemtanguliza Mungu na Mola wetu mbele. Tumuogope aliyeko juu katika matendo yetu tunayoyafanya hapa duniani. Tusiwakate wagombeaji kwa sababu zetu binafsi. Na mimi najua wako wengi tu humu ambao wamejiandaa kugombea. Na katika taratibu za chama chetu, wakati unapofika mambo ni haki ya kila mmoja kuchaguliwa na kuchagua. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, nimejitahidi kuzungumza mengi na sitaki niwapotezee muda mwingi sana. Ninajua tumekutana hapa leo kwa ajili ya kujuana, lakini nitapenda pia mengi na mimi niyasikie kutoka kwenu, kwa sababu mnayo mengi ya kutushauri. Lakini ninachotaka kusema ndugu zangu, mimi John Pombe Joseph Magufuli nimefurahi sana kukutana na ninyi leo hapa. Sana. Ile idadi tu hii wote hao ni kudhihirisha chama chetu kiko imara na kimekomaa kweli kweli. Na katika ukweli huu nina uhakika ushindi ni mkubwa wa chama chetu cha Mapinduzi. Nataka niwahakikishie kwa niaba ya serikali, na ndio maana nimemuita Mheshimiwa Makamu wa Rais hapa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tunatambua tulikotoka, hatujasahau. Mimi mwenyewe sijasahau. Ninajua ni ninyi na upendo wenu mkubwa kupitia mkutano mkuu wa taifa ndio mlinichagua kwa kura nyingi sana. Mimi ni nani mpaka nikawe rais? Ni mapenzi yenu na jinsi Mungu alivyowagusa. Na ndiyo maana nasema kwa dhati kabisa, bila unafiki, nitaendelea kukienzi chama changu cha Mapinduzi. Na nataka niwaambie ndugu zangu, viongozi wenzangu, siku zote nitajitahidi sana na namuomba sana Mwenyezi Mungu nisije nikawa na kiburi. Nisije nikawa na kiburi nikasahau mahali nilikotoka. Siku zote Mungu na malaika wake wanikumbushe Kwamba mimi nilitoka ndani ya CCM, ninaishi ndani ya CCM, nitaondoka nikiwa ndani ya CCM. Na kwamba jukumu langu kubwa nilionao katika kipindi hiki ni kuwatumikia wana CCM na kuwatumikia Watanzania. Na kwamba lengo kubwa la mimi